Kuzungumuza na wewe, oh, oh, Baba, oh. Mara nyingi shida yasumbua moyoni, mwanadamu huogopa na kunung'unika juu ya nini Mungu ameniacha. Lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana, lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Inua oh, moyo Baba, inua, inua moyo wangu mbele zako. Oh Baba, natamani kuzungumuza na wewe. Oh Baba Yesu, nizungumze nawe. Kwa waganga wa kienyeji hakuna jibu lolote katika shida zangu na matatizo yangu. Neno la Mungu lasema, barikiwa mtu yule anayemtumaini Mungu Baba Mwenyezi, anayemtumaini Mungu Baba Mwenyezi. Inua oh,
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
Baba, inua,
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
Baba, inua, inua moyo wangu mbele zako.
Inua ili mimi nizungumze nawe.
Oh Baba, natamani kuzungumuza na wewe. Oh Yesu, oh Baba. Jipe moyo mwanadamu, Bwana Yesu anakuona, anajua unapolala na unapoamka, akiwa upande wako na natakuwa juu yako. Usiwe na wasiwasi, linda imani yako. Usiwe na wasiwasi, linda imani yako. Inua
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
moyo Baba, inua oh, moyo
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
Baba, inua, inua moyo wangu mbele zako.
Inua ili mimi nizungumze
Oh Baba, natamani kuzungumuza na wewe. Oh Yesu, oh Baba.
Uzima awabariki.
Haleluya. Kwa niaba ya vijana tuimbia na Mungu awabariki.
Jirani yako.
Mpende jirani yako.
Ako imeandikwa mpende jirani yako.
Imeandikwa mpende jirani yako.
Aya, inua Yesu, inua. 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 Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio. Mbio, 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 mbio, mbio. Cheza, cheza, cheza. Ucheze Bwana. Cheza, cheza, cheza. Ucheze Bwana. Cheza, cheza. Ucheze Yesu. Cheza, cheza. Ucheze Bwana. Ruka, ruka, ruka. Urukia Yesu. Ruka, ruka, ruka. Urukia Yesu. Wewe nataka tuamuke. Kama ni kuruka, ruka. Kama mwenzako hawezi kuruka, mshike mkono ucheze naye. Ruka, ruka. Urukia Yesu. Ruka, ruka. Urukia Yesu. Ruka, ruka. Urukia Yesu. Ruka, ruka, ruka. Urukia Yesu. Wewe twende, twende, twende namna hii. Ruka, kama jirani yako hawezi kuruka, mshike mkono ruke naye. Imeandikwa mpende jirani yako. Kama mpenda mshike mkono ruke naye. Namna hiyo. Ruka, ruka. Urukia Yesu. Ruka, ruka. Urukia Yesu. Ruka, ruka, ruka. Urukia Yesu. Wewe twende, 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 twende.
Ruka juu, ruka juu, ruka juu, juu juu, ruka juu. Vigelegele kwa Yesu. Kanyaga, kanyaga shetani, kanyaga. Kanyaga shetani, kanyaga. Kanyaga shetani, kanyaga. Shangilia, shangilia ye. Bado dakika 7. Waliopewa neema walikataa neema. Shangilia Yesu. Naamini hujakataa. Twende, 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 twende. Tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu. Tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu. Waliopewa neema walikataa neema. Unaweza Yesu. Waliopewa neema walikataa neema. Asante Yesu. Waliopewa neema walikataa neema. Waliopewa neema walikataa neema. Waliopewa neema walikataa neema. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Ruka juu, ruka juu, ruka juu. Dakika 7. Ruka juu, ruka juu. Shangilia, shangilia Yesu. Kama magoti yanauma utafunguliwa kupitia kuruka. Ruka namna hiyo tu. Shika mkono jirani yako. Kamata mkono wa jirani yako. Uvute katika imani. Twende, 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 twende. Oh, imba, imba, imba. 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 Cheza, cheza, cheza. Mcheze Bwana. Oh, namna hiyo. Bado dakika 5 za kuchezea Mungu. Waliopewa neema walikataa neema. Waliopewa neema walikataa neema. Waliopewa neema walikataa neema. Tuliopewa neema tulikataa neema. Vigelegele kwa Yesu. Cheza sasa kwa kabila yako, dakika ni 3. Yangu ni hiyo. Vigelegele kwa Yesu. Haya, tunaruka raundi ya mwisho. Dakika ni 2. Twende, twende. Ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu. Ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, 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 juu. Namna hii.
Ulikuwa wapi? Maana huyo ndiye pepo ambaye anakutatiza. Amen. Tufunge macho na tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, naliinua jina lako nalitukuza. Mchana wa leo nimesimama ni chombo. Nahitaji Roho wako aniongoze. Mungu wa mbinguni, naleta kusanyiko hili mikononi mwako. Wacha likapokee neno na kupitia neno wafunguliwe, maana unatosha. Nimesimama tu kama chombo, nahitaji kuongozwa na wewe. Pigania, nitetee, niwezeshe, nione makuu yako, maana ni wa rehema. Jina la Yesu Kristo nimeomba. Fungua kitabu Samueli wa kwanza 16 na mstari wa kwanza. Neno letu linaenda kutokea mahali hapo. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 16, taanza mstari wa kwanza, tutaenda mpaka 13. Naona hapo kutakuwa mwisho wa neno la leo. Sikia Samueli wa kwanza mstari wa kwanza unasema hivi.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimekataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipita habari ataniua. Akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake.
Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe ambaye limekupita, wacha turudie. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamulilia Sauli akiwa mimi nimemkataa asimiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, kaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Mstari wa 3, kamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Mstari wa 4, Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, kaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao akasema, je, umekuja kwa amani? Mstari wa 5 akasema, naam, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imetuambia ya kwamba Bwana akatangulia kusema, hata lini utamulilia Sauli nikiwa mimi nimemkataa? Amen. Mtumishi wa Mungu alikuwa akiomba na akajua wazi ya kwamba kuna mtu hapa ambaye ni mtumishi wa Mungu. Inawezekana mtu wa Mungu hata leo hivi sasa uko mahali hapa unasema Yesu ni Bwana, lakini yule Bwana wako ambaye unamsifu ni mwingine na tofauti. Amen. Mchungaji wako ataendelea kusema mzee fulani ameokoka. Mchungaji wako ataendelea kusema mama fulani ameokoka. Mchungaji wako ataendelea kusema kijana fulani ameokoka, lakini wokovu ni wewe mwenyewe unaujua. Amen. Samueli akaendelea kumwombea Sauli, lakini neno limesema ya kwamba hata lini utamulilia Sauli nikiwa mimi nimemkataa? Akaambiwa na Bwana, jaza pembe yako mafuta uende Bethlehemu, huko nimejipatia mfalme. Amen. Mupe mkono mwenzako, mwambie Bwana amejipatia mfalme. Kwa hivyo wewe ukisema utaomba, Mungu amejichagulia mwenye kuomba. Ukisema ya kwamba hutaimba, Mungu amejichagulia mwenye kuimba. Kwa hivyo usiwe na shaka. Amen. Bwana akasema, hata lini utamulilia nikiwa nimemkataa? Ijaze pembe yako mafuta uende mpaka Bethlehemu, huko nimejichagulia mfalme katika nyumba ya Yese. Amen. Labda hata Yese alikuwa ni mtu tu ambaye ni mshirika wa kawaida, ambaye labda wokovu wake mwenyewe alikuwa anaujua, lakini sasa hivi katika nyumba yake kutatokea mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunafika wakati watu wa Mungu tunajigamba kwa zile baraka ambazo Mungu amekupa. Kama ni kipawa Mungu amekupa cha kuomba, kama ni kipawa Mungu amekupa cha uinjilisti, unasema siendi tena kuhubiria watu, nione kama wataokoka. Si hivyo. Utakaposema huendi, Mungu amejichagulia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana kabla utamuke ya kwamba sitafanya, huku kwa Mungu wewe umeanguka kitambo. Amen. Samueli akaambiwa, ijaze pembe yako mafuta uende Bethlehemu, nimejichagulia mfalme, maana Sauli ameasi. Ujue hiyo si hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu si hali ngumu, ni kwa mwanadamu kawaida hiyo ni ngumu. Amen. Haya, tuseme hii serikali yetu tu hii tulionayo katika hii dunia, si ni juzi tu tena ni yule wa chini, na ikawa kazi kushushwa. Wewe nafikiri ni rahisi? Amen. Mungu akiwa ametoa kibali ili ukaitangaze injili ya Mungu, lazima mama uende ukaitangaze, mzee lazima uende ukaitangaze, kijana lazima uende ukaitangaze vile vile ulivyopewa na Mungu. Amen. Samueli akaogopa. Labda hata wewe uko hapa unamtumikia Mungu lakini bado una roho ya woga. Sikia nikwambie, mkabidhi Mungu kwa kila jambo. Samueli akamwambia Bwana, nawezaje kwenda huko? Sauli akipata habari ataniua. Ajui Sauli Mzee Samweli hakutetemeka, akawaambia ndio, nimekuja kwa amani, njoni kwenye dhabihu, maana ndivyo Mungu amemwambia, kawaalike Yese na watoto wake wote, lakini anatakiwa mmoja. Amen. Inawezekana tuko hapa tumejaa watu wa Mungu, lakini ambaye Mungu anamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na wokovu wako vile umesimama, kuna mtu hapa ambaye anakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema ya kwamba njooni kwa hiyo dhabihu na ualike Yese na watu wake wote, lakini ujue Mungu ameyajua kitambo. Kwa hivyo mtu wa Mungu, unapofanya mambo ya siri, unasema kwamba umeokoka na huku unafanya mambo ya kinyume na Mungu, Mungu anajua. Amen. Wacha Mungu aliye juu akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Yale unafanya unasema ni asiri. Amen. Leo ni mwokovu, kesho jioni wewe si mwokovu. Mungu anafanya na Mungu anaona. Amen. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu Mungu yule ambaye ameniokoa, Mungu aliyenitoa kule kwa hii nzuri na hii mbaya, ana mawazo mema juu yangu. Amen. Kwa hivyo sijivuni kwa hilo, lakini nashukuru Mungu. Hata sasa kuna watu ni wokovu wao. Amen. Hiyo ni yangu mimi. Na ukitaka nifuate nitakwambia vizuri. Amen. Wamepeleka jina langu kwa mganga ili niziwe. Wewe ni Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, huko kwa mganga wamepeleka lile jina, wakaliteketeza, lakini ile karatasi yale majina. Majina mangapi? Hayakuteketea. Kwa hivyo ushindi niko na omba. Amen. Omba, umwambie Mungu nimeokoka, nahitaji nikuone. Uimbaji wako muhusishe Mungu. Unapoimba mbingu zifunguke kwa ajili ya uimbaji. Lakini si yule ameimba, anajifanya anaimba, wacha nimwendee kwa mganga, kisha unasema Yesu ni Bwana. Wacha. Amen. Mwite yule Mungu aliye juu. Kuna mwaka fulani sasa ni kama miaka sijui niseme ni 15 ama ni ngapi. Amen. Wale wanajua pale kibandani kwangu, pale si banda la makaa sahi. Amen. Mwanzo na walika wa mama, nimegeuza, siuzi makaa, nauza handbag za mitumba, njoni mnunue. Mkaendee Christmas. Amen. Alifunga, hakuji mtu kununua makaa, nikageuza. Amen. Nashinda hapo toka asubuhi mpaka jioni, hutauza hata nusu ya makaa. Nikamwambia shetani, au nijui, nikaenda Kongo yako kununua mitumba, inaenda. Amen. Mungu anatafuta mtu. Pale kibandani kuna mtu mwingine alikuja. Amen. Si nyakati za Krismasi hizi. Sasa akaja kuletea zawadi mama, ni wakati wa Krismasi. Sikwambii usiniletee, lakini njoo nayo vizuri. Maana kuonea mbali. Amen. Hiyo bagi akaja nayo, itana ilikuwa ya mtumba, maana ni nusa, naona ni hizi zangu naziuza. Amen. Nimekuja kukuletea hii zawadi yako, kasema Mungu akubariki. Tena nikamwombea. Unless yeye mwenyewe anajua ya kwamba anachokifanya. Hajui ilikuwa anamwekea makaa ya moto. Amen. Alipotoka, yani roho yangu ilihisi vibaya. Nilihisi kwamba kuna kitu. Vile nilishika mkono wake, nikashika ile handbag. Nikaichukua nikaiweka hapo kibandani. Wakati huo kulikuwa na magunia ya makaa 15. Nikaweka juu. Nikamwomba Mungu. Nikamwambia Mungu, leo ni Jumatano. Hiyo siku ilikuwa Jumatano. Sitakwambia ni mwaka gani. Amen. Leo ni Jumatano. Nimekupa Mungu siku 5. Hii bagi ikiwa ni ya kawaida, wacha iwe hapa, hata sitaenda nayo nyumbani. Maana Mungu alikuwa ameniambia vizuri. Nikienda nayo nyumbani, nikienda kuweka kile ambacho kitanipata. Amen. Nikaambia ikae hapa hapa kwa makaa. Baada ya siku 5, na huku niko kwa maombi, nitajua hii ni handbag ama ni bagi. Amen.
Siku ya pili nilipoenda kibandani, bagi haiko. Amen. Niliporudi kumwomba Mungu nikaipata iko baharini huko Mtwapa. Amen. Huyo mama alienda huko, akaenda akasema mimi ninaona, na yeye akija mahali hapa huwa anaona vitu vyake. Alikuwa ameenda, nikichukua ile bagi inizime. Sema hamtaweza. Kwangu mimi lakini kwako. Jiulize, sema hamtaweza, lakini ujijue huyo Mungu wako. Maana mimi niliambiwa yote, hata vile alivyopewa hiyo handbag, alinunua Kongowea na akaenda nayo kule ikawekwa huo uchawi. Amen. Hiyo handbag ilipotea. Bwana Yesu asifiwe. Sikwambii usilete zawadi, lakini ukija mimi nakucheki. Amen. Maana namwamini Mungu wangu. Hata wao wameenda kwa waganga, hataniweza, labda Mungu awe hayuko. Amen. Kama unaona Mungu mwenzako anaomba, kama unaona mwenzako anahubiri, sema ninatamani hata mimi siku moja nisimame nihubiri yule. Sema ninatamani hata mimi siku moja niruke. Kuna mtu ambaye anatamani kumrukia Mungu. Amen. Lakini hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimezeeka, siwezi kuruka tena. Lakini pale ambapo nafika, nilipokuwa nilikuwa naruka. Amen. Zaidi ya hiyo. Kwa hivyo kile ambacho unaweza kukifanya katika nyumba ya Mungu, fanya. Amen. Samueli akasema nitawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Mungu ana hekima, Mungu ana uwezo. Amen. Walikuja wakitetemeka. Hata aliyekuja na hiyo handbag ya uchawi pia alikuwa anatetemeka. Lakini nikamwambia we ni wrong number. Amen. Maana habari zote zilikuwa ziko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Simama na huyo Mungu. Kama Mungu amekuokoa ili ufanye yale unayafanya, endelea na hayo. Maana siku moja utakuja kulipiwa sawia na hiyo. Samueli akaambiwa utakapofika huko wakusanye watoto wa Yese, lakini mtu anayetakiwa ni mmoja. Leo tuko hapa ambao tunasema Yesu ni Bwana, mwenye kuabudu Mungu katika kweli na pia roho. Mungu anamuona. Amen. Mbona mnaniangalia hivyo? Mtakuja kunisema Jumapili siko, niko majengo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka ni kwamba kama tumejua Yesu Kristo, tumfuate Yesu Kristo. Tuache kujipaka mafuta ndani ya chupa. Amen. Lakini yule Yesu unayesema ni Bwana kwako, si Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Samueli angekuwa ni mtu ambaye hakuwa amesimama katika Mungu, Mungu asingemtuma. Hata leo Mungu anaweza kukutuma, lakini we mwenyewe hata ukiomba unasema haya maombi yangu, we mwenyewe huamini hayo maombi yako. Unafikiri Mungu anaweza kutuma? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Tuchukue mfano Mama Fei. Yaani wewe umeomba, lakini hayo maombi yako wewe mwenyewe huyaamini. Mungu atakutuma. Maana atakutuma ili uende ukaombe, ukafanye kazi ya Mungu. Wewe mwenyewe unaomba unasema sijui kama itakuwa. Ondoa hiyo shaka na usimame na Mungu. Wacha kusitasita. Amen. Simama kama wewe na ukamuinue Mungu aliye juu. Sikia mstari wa 6. Twende mstari wa 6.
Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samweli, naye akasema, Bwana hukumchagua huyu, hakumchagua huyu.
Hakumchagua huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samweli. Samweli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samweli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samweli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja akamtazama Eliabu, huyu alikuwa ni mtoto mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau ama usijiinue kwa ajili ya vile ulivyo. Amen. Labda wewe unaishi vizuri, kwa hivyo usijiinue kule kuishi kwako vizuri ukamdharau yule mwingine asiyeishi vizuri. Jua ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukufanya wewe akushushe na akampandisha yule ambaye unamwona ako chini. Alipomleta Eliabu, maana huyo alikuwa mtoto mkubwa wa Yese, labda alikuwa ana mwili, amekula vyake vizuri. Amen. Wakasema huyo anatosha kuwa mfalme. Hey, sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alivyompeleka, alivyompitisha mbele ya Samweli, Samweli akasema huyu Bwana hakumchagua. Akamuleta Abinadabu ambaye najua anaona ni wa pili. Labda naye alikuwa ana urefu wa kutosha, alikuwa mzuri. Lakini Bwana akamwambia ya kwamba Bwana hakumchagua. Usitazame urefu wa mtu na umbo lake na uzuri wake, kwa sababu Mungu anaona moyoni. Amen. Unaweza ukawa ni mtu uliyedharauliwa, unaonekana kuwa huna maana kwa maisha ya dunia hii, maana imekuwa dhiki, lakini kule kwa Mungu wewe ni wa maana sana. Kwa hivyo wacha wakudharau, wacha wakuzike, wacha wakufufue, wewe simama na huyo Yesu wako. Alivyoletwa, Bwana akamwambia vizuri, usitazame uzuri wake wala urefu wake wala umbo lake, maana Bwana anautazama moyo. Akamuleta mwingine akasema, kuchagua huyu. Amen. Kafikia wakati sasa Samweli akamuuliza Yese, je, watoto wako wote wako hapa? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima mtu wa Mungu ukasimame katika maisha ya wokovu. Tunasema Yesu ni Bwana, tumo kanisani, lakini Mungu alikutapika kitambo kwa ajili ya mambo unayoyafanya. Lazima ukayaache, lazima ukageuke, ukamfuate Mungu aliye juu. Amen. Yule Mungu aliye mbinguni, anayejua maisha yako leo, anayejua maisha yako ya kesho, simama na huyo. Wacha ndio yako hiyo kwa ajili ya Mungu. Sasa labda wewe katika maisha yako ya wokovu umesema Yesu ni Bwana, maana kila Jumapili ni kanisani, unafanya huduma zote za Mungu, lakini ukifanyacho ni tofauti. Amen. Wokovu wengi tumebakia jina ya kuitwa tu wa wokovu. Lazima mtu wa Mungu ukatoke. Simama kama uliyeokoka, mwenendo wako uwe mfano, mwenendo wako uigwe na wengine kwa ajili ya Yesu. Kama wokovu ni wa mama fulani, hata mimi nitaenda kanisani. Kama wokovu ni wa mzee fulani, hata mimi sijaokoka lakini nitaenda. Amen. Lakini ni uwe ambao umesimama katika Mungu. Wengine Mungu ametuacha kitambo kwa ajili ya mambo yetu tuyafanyayo. Tunataka Mungu afanye kile tunachotaka sisi, lakini si kile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Ujue maisha yako mwanadamu unavyoishi inategemea Mungu.
Kule Kaloleni. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto wangu wa mwisho anasoma huko, kwa wale wasiojua. Sasa hiyo Ijumaa juzi walikuwa wanamaliza huo mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Tukaambiwa saa 7 kamili tuwe pale. Mimi hata saa 5:30 nilikuwa kwa hiyo gate. Amen. Tukaambiwa tubaki huko nje mpaka gari ya polisi ije ichukue mtihani, alafu ndio muingie ndani. Hasa nilipata kikundi kiko pale, watu zaidi ya 8. Amen. Kumbe hao watu ni wa mtu mmoja. Mara kama dakika 20 hivi akatokea msichana huko na masanduku yake na magodoro tulibeba, si ndio? Wakatoka. Sasa walivyoenda pale, wale maskari na watu wengine wakawa wanasema yule msichana amefichwa, lakini babake alikufa siku ile walianza mtihani, mpaka leo anatolewa mochari, lakini bado yule msichana hajui. Amen. Watu wengi wakamlaki pale, wakaingia kwa gari. Lakini hata yeye mwenyewe kama ni mtu wa kufikiria, si lazima yani watu wote, watu 8 wakuja chukua mtu mmoja. Amen. Tena wengine wanamlaki na huku wanalia, hata kama ni furaha. Mtoto wako amemaliza form 4, hiyo inawezekana. Amen. Hapo ndipo niliposema maisha haya tunayoishi, mtafute Bwana. Hata huyo mzee alikuwa kazini na akaanguka akafa. Kwa hivyo saa hiyo ametolewa mochari, ndio mtoto wake naye amemaliza, amekuja chukuliwa. Wewe ni nani mbele za Mungu? Lazima tukamtafute Bwana. Si kwamba hatutaenda, si kwamba tutakufa, lakini hata tujapokufa tujue tumeweka rekodi gani kwa Mungu. Wewe yako iko vipi? Amen. Alipitisha Eliabu akaambiwa sikumchagua. Akapitisha Abinadabu akaambiwa sikumchagua. Mwisho anaulizwa, watoto wako wote wako hapa. Sikia madharau. Anasema ya kwamba kamesalia mdogo tu, yuko huko nyikani. Amen. Unawezekana ukawa ni mmoja aliyedharauliwa katika nyumba yenu, katika maisha yenu, maana umemchagua Yesu. Simama na huyo Mungu wako. Siku moja watakuja kumjua yule Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Alipoulizwa watu wote wako hapa, yeye anasema kamesalia mdogo ambaye yuko huko nyikani anachunga. Labda ni wewe umedharauliwa kwa familia yako, maana huna kitu. Hata kama hizi nyakati za Disemba, mitingi nyingi za maboma zinafanyiwa Disemba, maana kutoka Januari mpaka Disemba hawajakutana. Lakini watakapoenda Krismasi mikutano ukua, wewe hata huiti kwa mkutano, maana huna kitu. Amen. Tumuite Make Gift hapa, maana ni mtoto mkubwa. Make Gift analipi yule? Hafai hapa. Anachukuliwa mdogo kwa sababu yeye anazo. Amen. Sema Mungu hata wewe huyo pia hakumchagua. Mungu anaangalia moyo. Moyo wako kama unamtukuza Mungu, wako kama unamwabudu Mungu katika kweli na pia roho, hutakuwa na bifu na mwingine. Amen. Hivyo umesimama, umeketi na mwenzako na unasema huyu angefungua huo moyo wangu, angejua vile ninavyomsinya. Wacha. Amen. Kwa njia hiyo ama nyingine, Sauli akawa amekataliwa. Kwa hivyo usingoje ukakataliwa na Mungu kwa ajili ya matendo yako yaliyo maovu. Bwana Yesu asifiwe. Siwaambii msiniletee zawadi, nileteeni za Krismasi, lakini njoni nazo vizuri. Twende mstari wa 10 tumalize 13.
Basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikia sasa huo mstari wa 11. Kisha Samueli Akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samweli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja. 12. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samweli akawaita, akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samweli akaondoka akaenda zake Rama. Amen. Alipoulizwa, watoto wako wote wako hapa? Akasema amesalia mdogo, yuko huko nyikani anachunga. Akaambiwa tuma watu wakaweze kumuleta, maana hatutangoja hadi atakapokuja. Amen. Alivyotuma wale watu wakaenda wakamuita. Alipokuja Samweli akachukua ile pembe ya mafuta akaimimina juu ya Daudi. Maandiko imetuambia mbele ya ndugu zake walikuwa mahali pale. Naona yule aliyetumwa hakuwa ni ndugu yake. Maana kama angekuwa ni ndugu yake hata labda asingeenda mtuma. Maana si wao wamekataliwa, asingeenda kumleta. Na hiyo roho hiyo hata leo iko ndani ya kanisa. Wewe uliyeokoka, sisi sote tumekuja hapa tu ndugu katika Bwana, lakini hutaki kuona huduma ya mwingine ikiendelea. Hutaki kuona mwenzako akifanya mambo ya Mungu, ama hata hutaki kuona akiomba. Yule naye alikuja juzi anajifanya anaomba, nawe uombe. Amen. Lazima ukasimame kama wewe, maana wokovu ulio nao si bure. Mungu anatafuta aliye ana msimamo wa wokovu. Alivyoambiwa akamimina yale mafuta katika kichwa cha Daudi. Maandiko yanasema Roho wa Mungu akashuka kwa nguvu juu yake na akaanza. Amen. Si kwamba sote tumeokoka tufanye huduma moja. Amen. Hata kama sote tuwana maombi, kila mmoja ana kipawa chake. Kama sote tuwahubiri, kila mmoja ana kipawa chake cha kuhubiri. Amen. Kwa hivyo wewe simamia chako. Akaambiwa ya kwamba tuma mtu aende mpaka aje, ujue Sauli ametenda dhambi, Mungu amemtoa. Haijalishi siku ya leo uko hapa, katika mambo unayofanya Mungu amekukataa. Jitahidi kurudi kwa Mungu, rudi. Amen. Wokovu si ni wako. Kama ukiendelea kwa hivyo ulivyo ni sawa, maana hivyo ulivyoomba na hivyo hivyo ndivyo alivyojileta kwa Mungu. Lakini kama mimi lazima nisimame vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaona ya kwamba Daudi wakati hiyo hiyo roho ya Mungu ilikuja juu yake, hata wale ndugu zake walikuja wakawa kinyume, wakachukiwa naye, hawamtaki. Kila akiomba wakamubandika Daudi bwana wa ndoto. Huyo bwana wa ndoto anakuja. Labda hata wewe kama ni mtu wa kuomba umebandikwa, huyo mwana maombi anakuja. Huyo mwana maombi na yeye anasema hivyo labda ni mwana maombi. Wacha. Amen. Huu wokovu ni wa muhimu kwako. Na vile utakavyojiweka kwa Mungu ndivyo hivyo Mungu atafanya kazi. Daudi ndugu zake walimwita bwana wa ndoto huyo. Ikafikia wakati paka wakaamua kumumaliza ili ndoto zake zizime, hawataweza. Ndiposa nimekwambia hata wale walipeleka jina langu kwa waganga ili wanizime hawataweza. Maana hata kesho nafunga, kesho kutwa nifunge, kesho nyingine nifunge. Bwana Yesu asifiwe. Simama kama wewe. Hiyo ni mifano ninakupa kusudi ujijue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Mungu ilikuja juu yake na Samueli akawa ameambiwa na Mungu, utakapomimina mafuta kimbia. Amen. We vile unamwona Ruto vile. Alafu kuwe kumetokezea mwingine.
Ruto ameasi, kwa hivyo ni lazima ashuke chini yule mwingine aje. Na hivi hivi uamuke na asubuhi na mapema, vinawezekana. Amen. Lazima mtu wa Mungu ukawe serious na Mungu. Kasimame na kumwabudu Mungu, maana wokovu unaposimama katika kweli na pia roho, hujasimama kwa ajili ya kanisa, hujasimama kwa ajili ya mchungaji, umesimama we mwenyewe ukamwone Mungu. Tumalize hapo kitabu cha Kutoka. Nakwambia tunaomba sasa hivi. Fungua kitabu cha Kutoka mlango wa 4 na mstari wa 15. Kutoka mlango wa 4 na mstari wa 15.
Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayofanya. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa chako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Nawe utatwaa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara.
Ishia hapo.
Amen.
Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayofanya. 16. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. 17. Naye ataitwaa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo atazifanya ishara. Amen. Haya ni mambo sasa ya Musa na Haruni, wakati ule ambao Mungu sasa anamtuma. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine wanajiuliza swali lakini wanakosa jibu. Kufikia mtu, kufikia kama huyu Musa ambaye alikuwa ameasi, yani alikuwa ameua huko Misri, akatoka akaenda huko Midiani, huko ambako alikutana na hayo mambo yote aliyokutana nayo. Amen. Lakini hivyo hivyo Mungu anamu katika kichaka na anamwambia akawaokoe watu kule Misri, maana amewaona na mizigo yao na mateso yao yamekuwa juu mbele. Si kulikuwa na wokovu pale? Kwa nini akaanza kuambiwa mtu atubu? Maana ile dhambi aliyokuwa ameifanya ilikuwa inapasa atubu, ndiposa Mungu amutumie kwenda kuwatoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa maandiko imesema ya kwamba yeye Mungu atakuwa pamoja na kinywa cha Haruni. Yaani Haruni atakuwa kama msemaji wake yule Musa. Maana Musa huko nyuma amenena mambo mengi, anatuma na Mungu anasema si msemaji na kigugumizi, maana mimi siwezi kusema. Mungu anamwambia nani aliyefanya kinywa cha mwanadamu? Si mimi Mungu. Sasa Mungu amemteulia ndugu yake Haruni, anamwambia atakuwa msemaji wako, atakuwa pamoja na kinywa chako. Hicho kinywa chako kitakuwa kama kinywa cha Mungu kwako. Amen. Kwa hivyo kasimame, maana ni lazima watu wale wakatoke. Haijalishi mtu wa Mungu umekuwa na mateso ya namna gani, haijalishi umekuwa na shida, umekuwa na magonjwa, umekuwa na wokovu wa kuanguka na kusimama. Leo kasimame kama wewe. Mungu habadilishi mtu kwa lazima. Kama umekatalia, wewe katalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine akapewa mfano, akaambiwa kuna baba alikuwa na wageni, akanunua nyama akaziweka, siana fridge, akachemsha akaweka ili wageni kesho wakija wakule. Alipoamka asubuhi, ile sufuria limejaa tele chungu. Amen. Kaamua kuchukua zile nyama na kuweka kwa moto, maana alikukuta kukuta wale siafu hawakutoka, wale chungu chungu walitoka kidogo, wengine wakawa wamekatalia kwa nyama.
Yule mwenyewe akaamua sasa wale ambao hawakutoka wakutane na moto, akaweka kwa moto, si walikufa na nyama ikaendelea kuliwa. Kwa hivyo maamuzi yako wewe mtu wa Mungu ni muhimu. Mungu anamwambia nitakuwa pamoja na kinywa chako, nenda ukanene maneno haya ambayo Mungu alikuwa amemtia Musa. Amen. Akamwambia na hiyo fimbo ambayo iko mkononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itakuwa na ishara. Na tukisoma maandiko kweli tunaona ya kwamba Mungu kupitia ile fimbo Mungu alifanya mambo ya ajabu. Si hizi fimbo zetu tunazotumia leo. Hiyo ni ya Musa na wala haitatokezea nyingine. Amen. Kwa hivyo wokovu wako ni wako. Simama kama muamini, simama kama muokovu. Mungu amesema atakuwa pamoja na kinywa chako. Sasa ukiona mwingine amefunga na ameomba, ameinuliwa, tafuta nawe vile ambavyo utafunga uinuliwe. Mwenzako ameombewa, alikuwa ni mgonjwa, amepona, tafuta kujua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hatuna hivyo. Ataniambia nini yule? Yule alikuja tu hapa, alitupata tuko hapa hapa. Kwa hivyo ushafika mbinguni. Maana ulipatwa uko hapa hapa. Ushafika mbinguni. Lazima watu wa Mungu tukaamini na tukageuke tumfuate huyu Mungu. Mungu anatafuta mtu aliyesimama katika roho. Mungu anatafuta mtu aliyeokoka katika Bwana, mwenye kusimama wima, apambane na vita. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na staajabu, hili ni Biblia. Nasema ya kwamba na staajabu mnamwacha Bwana mapema. Ulikiri kwa kinywa chako ukasema Yesu ni Bwana, lakini uyafanyayo na uyatendayo ni tofauti. Sikia, Bwana mtu ni wewe leo utakayemtumikia Mungu. Je, ni wewe leo utakayemwimbia Mungu? Je, ni wewe leo utakayeamini Mungu yule aliyekuokoa? Ama ni wewe kusema si ameniambia na mimi nitaona hata sitaomba tena, hata sitaimba tena. Bwana Yesu asifiwe. Usipoimba wewe, Mungu anatafuta mwingine amlete aje aimbe. Amen. Mungu anatafuta mtu. Lakini wokovu wengi tumekataliwa. Tumo kanisani lakini tumekataliwa kwa ajili ya matendo yetu. Tunapoenda kuomba, kajirudi kwa Mungu, kajinyenyekeze kwa Mungu. Ulivyosimama sivyo Mungu anavyotaka. Mungu anataka usimame kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapofanya hivyo, jina la Bwana litaweza kutukuzwa. Mungu awabariki. Tukasimame. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unaweza mambo yote na unatosha. Uinuliwe Yesu na upawe sifa na utukufu. Neno lako limepita Bwana, kwa ajili ya kwamba unatafuta mtu atakaye kuabudu katika kweli na pia roho. Na wasongeza kwako Jehova, wamelisikia neno lako. Takapoenda na kuomba, ashuke utende mema juu ya mtu, ili Mungu ukainuliwe. Na haribu kila kazi zote za ufalme wa giza na kila mipango yote ya shetani ikashindwe katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa mipango na Mungu mwenye nguvu. Asante Yesu, maana utashuka ili ukatende mema. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Haya, tusimame tuje hapa mbele. Kama wewe una tatizo, ni mgonjwa, unahitaji lolote lile, njoo hapa mbele. Amen. Kadiri tutakavyokuwa tunaomba, Mungu atakutendea. Usiseme ya kwamba Mungu hakuoni. Usiseme ya kwamba Mungu amekuacha. Mungu anakuona. Mungu anatafuta mtu.
Amen.
Mungu anatafuta mtu aliyesimama katika kweli. Yesu ni lazima ubadilike. Asante Yesu. Bwana lazima uache dhambi, ni lazima ubadilike. Asante Yesu. Nyosha hiyo mikono mbele za Mungu. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako kwamba una mtu unamtafuta.
Niko tayari Yesu, kanitoe kwa mateso, kanitoe kwa dhiki, kanitoe kwa shida.
Kanitoe kwa mateso, kanitoe kwa shida.
Nahitaji nikuone Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ndivyo walivyokiri mbele zako Bwana wangu, ya kwamba Mungu wa mbinguni ukawatoe haya maisha wanayoishi siyo maisha yao Jehova, hizo njia wanazo siyo njia zako Yesu. Nenda ukawabadilishe, nenda ukawafungue, nenda ukawaweke sawia na unavyotaka. Hiyo roho ya pepo, hiyo roho ya shetani inayosimama, ninaharibu, ninavunja, ninateketeza katika Asante Yesu. Yale nisiyoweza Bwana unayaweza. Inua hiyo mikono yako mbele za Mungu. Surrender, surrender kwa Mungu. Oh, yale nisiyoweza Bwana anayaweza. Shuka Yesu, shuka mwenyewe Jehova, shuka mwenyewe Ridima kwa nguvu zako. Yale nisiyoweza Bwana unayaweza.
Siyoyaweza Bwana anayaweza.
Asante Jehova. Yale nisiyoweza Bwana unayaweza. Asante Bwana Yesu. Baba, yale yanayonishinda Bwana unayaweza. Shuka mwenyewe Yesu kwa nguvu.
Bwana anayaweza.
Eza yale nisiyoweza Bwana unayaweza. Mwambie Mungu siwezi, mwambie Mungu nakuhitaji, mwambie Mungu nakuhitaji. Yale nisiyoweza Bwana anayaweza. Asante Yesu, asante Bwana Yesu. Yale nisiyoweza Bwana unayaweza. Shuka Yesu, shuka mwenyewe kwa nguvu zako Baba. Yale nisiyoweza Bwana unayaweza. Unaweza Mungu wa mbinguni, unaweza Kristo, maana unatosha. Yale nisiyoweza Bwana unayaweza. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda ukamwambie Mungu, kamwambie Mungu sasa, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu nimechoka, mwambie Mungu nimechoka, ninakuhitaji maisha haya ninayoishi nimechoka, ninakuhitaji wewe. Ni Mungu uishie mbinguni Jehova. Sema na Mungu, mwambie Mungu ninakuita ukabadilishe maisha yangu Baba, katika jina la Yesu. Unaweza mambo yote Mwokozi, wewe ni Mungu wa milele na usiyeshindwa na lolote. Watu wako Baba ndio hawa wamelisikia neno lako kwamba kuna mtu unayemtafuta atakayekuinua wewe Mungu, atakayekutukuza wewe Mungu. Achilia moto wako, achilia nguvu zako, kila kifungo Mwokozi, kila ufalme Ridima, nenda ukafungue kila madhabahu za ufalme wa giza, kila miungu na mapepo zote zenye kusimama kwa watu wako Yesu. Naweka moto, naweka moto Yesu, ninateketeza na moto wakao, ninavunja kila ufalme wote, ninabomoa kila miungu yote, ninabomoa kila madhabahu zote zisizokuwa zako. Sasa Mungu wa mbinguni, shuka na moto ndani ya mtu, shuka na moto.
Ng'oa kilicho ndani ya mtu ili kukibadilisha. Naweka moto, naweka moto, nateketeza kila miungu Baba, ninavunja kila ufalme, ninabomoa kila miungu katika jina. Mwambie Mungu nimechoka. Mwambie Mungu akutoe hayo mateso unayoteseka, hiyo si mapenzi ya Mungu. Mwambie Mungu nimechoka. Mwana wa Mungu unaweza. Hii nyumba Yesu wangu inayotaka kuvunjika kwa kukosa kuwa na amani, kwa kukosa kuwa na maelewano. Mungu wa ajabu, wewe una uwezo. Baba yangu, ninakataa hii roho ya kuvunja ndoa, ninakataa kwa uwezo wa Mungu, ninakataa kwa uwezo wa Roho, ninakataa kwa mamlaka yako, ninakataa kwa nguvu zako, ninakataa kwa uwezo wako, ninang'oa kila ufalume, ninateketeza katika jina. Sante Mungu wa mbinguni, naweza mambo yote na unatosha Baba. Tazama ako hapa amechoka, anakuhitaji wewe Mungu. Tazama Yesu mwana wa Mungu, unaweza. Hii ndoa Yesu inayotaka kuvunjika, Mungu wa mbinguni, shuka na moto, shuka na moto. Hizi mapepo zenye kuvunja, kutaka kuvunja hii ndoa, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto. Maroho za kuzimu, maroho za Illuminati, maroho za uchawi na urogi, ninakamata, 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 nateketeza huyu mwanamke mchawi aliyesimama na uchawi wake kutaka kuvunja hii ndoa. Ile dawa Yesu aliyoziweka pale mlangoni, posa wanapotoka, wanapoingia, wanakanyaga. Yesu, zile dawa za yule mwanamke mchawi, Yesu mweke moto, mweke moto ule uchawi na uteketeza ndani yake, ninauteketeza katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, unaweza mambo yote. Baba, kashuke kwa nguvu zako, nenda ukashuke kwa rehema zako. Washa moto, washa moto, washa moto. Haijalishi huyo shetani aliyesimama ndani ya hili tumbo, wewe ni Mungu. Ninakamata, ninakamata huu ufalme uliosimama ndani ya hili tumbo, uchawi aliyorushiwa ati ni ansazi, haya mapepo yaliyosimama ili wamkamate, nateketeza, nakamata mateka kwa uweza wako na kwa moto wako na kwa nguvu zako, nasambaratisha uovu wote, miungu yote na mapepo yote. Wewe mchawi pale kwa ile nyumba, Mungu wangu unaweza. Pale varandani unaona kile kinyungu kilichosimama kikiwa na jina ya huyu mama. Mungu wa mbinguni, ninaking'oa hicho kinyungu cha mapepo, ninaking'oa na kiteketeza na moto wakao hilo jina lake. Kwa hiyo nyungu naitoa kwa uweza wa moto, ninang'oa kwa mamlaka yako katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa mbinguni. Namleta mtoto huyu kutetemeka kwa roho iliyosimama kumletea matatizo ya kutetemeka. Umesema Bwana, umemtakasa mtoto huyu Yesu, nina wako msimamishe mwenyewe, umetaka kumfungua hizi falme zinazosimama ndani ya mtoto huyu kumletea ulemavu usiokuwa wa kawaida. Wewe ni Mungu, nenda ukashuke na uponyaji wako, nenda ukashuke na nguvu zako katika jina la Yesu. Namleta mama huyu mikononi mwako, mtakase baba yangu kwa uweza wa Mungu. Toka juu Baba, kashuke kwa mkono wako Yesu, kashuke kwa nguvu zako. Ninabomoa, ninateketeza kila madhabahu na kila ufalme wa mapepo unaomzunguka mama huyu, nateketeza, mfungue kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Namleta mzee huyu, ombi lake Yesu unaliona na unalifahamu. Ninakamata mateka kila madhabahu na kila ufalme wa mapepo wachafu, ninateketeza kwa nguvu na uwezo wa Roho katika jina la Yesu. Ninamleta kwako, haijalishi Mungu amani, kizuizi kilichosimama, Mungu wa ajabu, ninakata zile makamba kamba zote zilizomfunga asione gwele Kazi yenye maana ninakata, ninakata mapepo, ninazikata, ninaziteketeza, namfungua zile makamba kamba zote, ninazikata na moto, ninazikata na moto. Huyo pepo aliyesimama kumfungia nje, Mungu wa amani, ninakata ile kamba ya kwanza, ninakata Jehova, ile kamba ya pili ninakata Mwokozi, na ile ya tatu kwa uweza wa Mungu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unaweza, ninamleta kwako. Walidhani ya kwamba wamemumaliza, lakini Mungu wewe unaanza upya ndani ya maisha yake. Sasa ninarudisha kila kilichochukuliwa, huduma yake, wokovu wake, maombi yake. Shuka Yesu ndani yake, uongoze mwenyewe kama unavyotaka. Hili ni pepo lililokuwa limesimama kumtumia Jehova. Weka moto, weka moto sasa Baba, muunganishe na mbingu kama ulivyotaka. Hii roho iliyokuwa inamwendesha Mwokozi imesimama mbele yake, ninaivunja kwa nguvu za Roho, ninaibomoa kwa mamlaka yako katika jina la Yesu. Namleta kwako Baba, shuka na nguvu zako, shuka na moto wako, umutakase, umutakase kupitia neno hili. Awe ni mmoja unayemtafuta ili umkomboe, ili umutakase, ili umuweke huru katika jina la magonjwa yote yaliyosimama kukamata moyo wake, kukamata roho yake, vunja vunja hizo falme zote, ninateketeza na moto katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayeweza, mwana wa majeshi, ndilo jina lako Yesu. Ninamleta mikononi mwako, nenda ukamtakase. Ninang'oa kila maroho, ninang'oa kila ufalme, ninavunja kila pingamizi za huyo adui. Bwana wa majeshi, ufungue kwa uweza wako katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, ndilo jina lako Jehova. Ninamleta mama huyo, fungua huo moyo mama, ukachukue mwenyewe maisha yako na baraka zako pale mahali mlipofungwa. Yesu wangu, umeona hata lini mama huyu atateseka? Haya maisha anayoishi, haya anayoyataka, ili pepo lililotumika lililomfunga asifanikiwe, lile pepo, yule jini nyoka aliyesimama ndani ya ile nyumba, ndani ya ule mfungo, ile roho ya nyoka. Yesu wangu, risaya aikanai risai airibosaikana airikai risaya aikanai ribosika aikana ribo aisaina ribosaya aikanai, ninakukamata, huna uwezo. Umemeza maombi, umemeza baraka zake, ni pesa hangaike, umemeza kazi ya mumewe, umemeza pesa zao, umemeza mafanikio yao. Riboseka aikanai airisaya airiboseka airinamosaya airida aikanai aisaya. Wewe joka, wewe joka, wewe joka huko baharini na kukamata, hauna uwezo, hauna uwezo. Mwachilie kwa nguvu zako, mwachilie kile kinyungu chako pale mfunguni kwake. Umekamata maombi yake, umeweka kwa hiyo mizimu, umekamata hiyo maombi, umeweka kwa hiyo mizimu, na weka moto, achilia baraka zake.
Yesu asifiwe. Mpenzi wangu mtazamaji, tumefika tamati ya ibada ya siku ya leo. Kivyangu mimi ibada ya siku ya leo imekuwa njema, tumemwona Bwana, wapo waliofunguliwa. Ama vipi dadangu Rehema? Umefunguliwa siku ya leo?
Ibada ya leo kwa hakika mimi pia naiunga mkono. Imekuwa ni ibada njema sana. Nimeona watu wakifunguliwa, waliokuwa wana mapepo pia yameweza kutolewa, ama vipi?
Yametolewa. Aswasa kitabu cha siku ya leo. Kitabu cha siku ya leo ilikuwa gani vile?
Kitabu chenyewe ilikuwa ni Samueli wa kwanza Mlango wa 16 mstari wa kwanza hadi wa 13.
Pale ambapo tumemwona Samueli ametumwa kumpaka mafuta Daudi aliyekuwa ni mdogo. Pale ambapo tumeambiwa kulikuwa na watu majitu, lakini kachaguliwa Daudi mdogo. Kisa na maana alikuwa anachaguliwa ni nini? Moyo. Umeonaje hapo kuhusu hilo swali?
Hapo kweli naye Mungu alicheza kama yeye. Kwa sababu gani? Wale wakubwa wote alioacha akamchukua Daudi.
Alioacha akachukua Daudi.
Yamaanisha kwamba hata kama ni mtoto mdogo pia Mungu anaweza akamtumia, ama vipi?
Kweli kabisa mwenzangu, alimchagua Daudi ijapokuwa ni mdogo. Kumaanisha tunaweza kuwa huduma kesho mchezo mchezo, ama vipi?
Kwa huduma wa kesho unaweza kuwa, lakini pia wewe unapochaguliwa na Mungu usikatae mwito, jitolee na ujue kama Mungu yuko pamoja na wewe na atakuongoza katika huduma yako.
Ndio hivyo, kama ulivyosikia mpenzi wangu mtazamaji, natumai pia wewe kesho utachaguliwa kama vile Daudi alivyochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Napoondoka na kuacha na moja, Mungu anachagua moyo wala si mwili. Nimekuwa mtangazaji wako Rebecca na mwenzangu hapa kando
Rehema Juma.
Tukutane Jumapili ijayo sana wakati kama huu. Kanisa ni Jesus Evangelism Ministry Soweto. Kwaheri.